Ambapo kwa kipindi hiki kata ya Kidaru imefanikiwa kugusa sekta zifuatazo: elimu ya afya, miundombinu, barabara, utawala, umeme na miundombinu ya maji. Tumejenga darasa moja la kijiji cha Kidaru boma hadi kupaua. Tumechangisha taslimu shilingi milioni 12 na laki 2. B. Tumejenga boma la darasa moja shule ya msingi Kidaru. Hii tumechangisha shilingi milioni 6 na laki 1. C. Ujenzi wa matundu 8 ya wanafunzi Kidaru shule ya msingi milioni 4 na ujenzi unaendelea. D. Ujenzi wa choo cha kilabu cha pombe kijiji cha Kidaru tumetumia shilingi milioni 1 na kimekamilika, kinafanya kazi. E. Utengenezaji wa madawati shule ya msingi Kidaru tumetengeneza madawati 25 ya thamani ya milioni 1 na tulishakabidhi, yanafanya kazi. B. Tunaanza kijiji cha Chegelo. Kijiji cha Chegelo A. Tumejenga nyumba za walimu 2 in 1, nyumba mbili zenye thamani ya milioni 34 kwa michango ya wananchi na zimekamilika, walimu wako ndani wanaendelea kuishi. B. Tumejenga nyumba mtendaji cha Chegelo yenye thamani ya milioni 3 na tayari mtendaji wa kijiji Chegelo yuko kwenye nyumba, sio mpangaji tena, anaishi kwenye nyumba ya utendaji. C. Tumejenga maboma mawili nyumba ya waganga kituo cha afya yenye thamani ya milioni 4 laki 3, maboma tuliyakamilisha. D. Ujenzi wa kilabu cha pombe kijiji cha na matundu ya vyoo kijiji cha Chegelo tumejenga kwa shilingi milioni 1,120,000 na kilabu kinafanya kazi na matundu ya vyoo yanafanya kazi. E. Ukarabati ofisi ya kijiji cha Chegelo tumetumia shilingi 360,000 na tumetumia milioni 3 na elfu sitini na laki sita. Ukarabati umekamilika na tayari ofisi inaendelea kufanya kazi.
Ukizungumzia barabara, kwanza kuna barabara hapa ya mlimani kwenda wilayani, kulikuwa na barabara mbovu kweli, tukatenganishiwa barabara akaifuatilia ikawa barabara nyingine. Ukirudi sehemu za Chegelo pale kuna mto unao ambao unatusumbua sana. Saizi yupo katika harakati ya kutengeneza makarabati na tayari mafundi wapo na wanaendelea bila wasiwasi. Tukizungumza kituo cha afya, nadhani sisi kata yetu itakuwa ni sehemu mojawapo katika vituo vya afya vimeanza kabla ya vituo vyote kuzungumzia kwa hivi. Nikienda Kisiri hamna kituo cha afya hakijaendelea, lakini sisi hapa tayari na madokta wapo, umeme kila kitu, na tunaendelea na kazi huduma bila wasiwasi.
Aliyofanya ni makubwa mno, mpaka hata sasa hivi bado tunategemea na bado anayaendeleza.
Tulikuwa hatuna kituo, lakini kwa sasa hivi kweli tuna kituo kizuri hapa ujirani, hapa kata yetu hapa Chegelo, na ipo karibu kabisa katika huduma na huduma zinafanyika kwa sasa hivi.